Nifanye ili maneno au neno la unabii nililolipokea liweze kutimia? Nini nifanye ili maneno ya unabii au neno la unabii nililolipokea liweze kutimia? Kwa hiyo hicho ndio nataka nikizungumze labda leo. Sijajua kama nitakimaliza, lakini nikishindwa kukimaliza nitazungumza na Jumapili ijayo. Haleluya, au wakati mwingine. Nini nifanye ili maneno ya unabii au neno la unabii lililotabiriwa katika maisha yangu liweze kutimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme hivi ya kwamba neno la unabii mtu anapopewa au maneno ya unabii, na unaweza ukajiuliza kwa nini mchungaji umekuja na hii, kwa sababu wiki iliyopita maneno mengi ya unabii yaliachiliwa, na kuna watu wamepokea unabii wa jumla, lakini kuna watu tumepokea unabii binafsi binafsi, si ndio eh? Sasa maneno mengi ya unabii au neno la unabii linapotolewa katika maisha ya mtu huwa sio automatic, lazima litokee. Narudia, maneno ya unabii yanapotolewa juu ya mtu au juu ya watu huwa sio automatic, lazima yatokee. Yanahitaji vitu kadhaa vya kufanya ili kusababisha ulichokipokea kiweze kutokea. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitajaribu kuzungumza. Nimejaribu kuandika vitu kama 10, lakini I'm not sure kama nitaweza kuvipitia vyote 10. Bwana asifiwe sana. Ila kwa kadri ya vile nitakavyoweza nitaweka msingi ili kukusaidia uweze kupokea na kuhakikisha ulichokipokea kinaweza kikatokea katika maisha ya kwako. Uko tayari? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Chochote unachofundishwa lazima kiwe na msingi wa neno. Na unapokuwa mchungaji, tunaji restrict, tunajizuia sana ku speak our own ideas. Yaani tusizungumze mawazo yetu. Mchungaji au walimu wa neno ni watu ambao wanazungumza neno la Mungu na sio mawazo yao. Bwana asifiwe sana. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia hivi, angalia, anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Kwa hiyo Timotheo alikuwa amepewa maneno ya unabii. Yaani alipewa neno zaidi ya moja ya unabii. Mimi sijui umepewa maneno mangapi, lakini Timotheo alikuwa na zaidi ya neno moja la unabii lilokuwa juu ya maisha yake. Kwa hiyo Paulo anaanza kumpa maagizo namna gani hayo maneno ya unabii uliyoyapokea yanaweza yakatimiwa katika maisha yako, yakatimia katika maisha yako. Anasema ili katika hayo uvipige vita vizuri. Kwa Kiingereza anasema in order for you to contend, kushindania ulichoambiwa. Kwa hiyo unachoambiwa kinahitaji kushindaniwa. Mwambie jirani yako, unachoambiwa au ulichosemeshwa na Mungu kinahitaji kushindaniwa. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi, Mungu aliwaambia hivi, nchi ni wapayo imejaa maziwa na asali. Wote tunajua kabisa nchi ilikuwa imejaa maziwa na asali, lakini nchi ilikuwa na majitu pia. Kwa hiyo nchi, mahali pale pa baraka yako, pana maziwa na asali kweli, lakini huwa pana majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijawahi sahau hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kushindania kile ambacho Mungu anakisema katika maisha yako. Sasa Mungu anapokusemesha mambo, huwa ziko kanuni ambazo lazima uzifuate ili kuruhusu ulichokisikia kiweze kutokea. Zifuatazo ni kanuni ambazo lazima ziweze kutokea. Na kabla sijasema, nasikia mara Roho wa Mungu akinikumbusha neno hili. Unakumbuka wakati Mariamu mamake Yesu alipoletewa habari ya kwamba utamzaa mwana, sura ya kwanza na ya pili ya kitabu cha Luka. Unaona kwamba alipoletewa ile habari ya kwamba utamzaa mwana na wewe utamwita jina lake Yesu, Mariamu alichukua muda sana kutaka kujaribu kuelewa, lakini baadaye Mariamu alipoelewa akasema na iwe kwangu, yani niko tayari kuliamini hili nililoambiwa na liweze kutokea katika maisha yangu. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu ninavyoenda kuvizungumza vikusaidie.
ili kuhakikisha kwamba umesikia nini kutoka kwa Mungu na kinatokea. Jambo la kwanza, ili upokee kile ambacho Mungu amekisema au anaendelea kukisema, kwa sababu Mungu ni progressive pia. Mungu anaweza akaendelea kusema. Jambo la kwanza ni lazima lile neno ulipokee na kulishika kwa imani. Ili neno litimie, ni lazima uliamini. Huwezi ukapokea usichokiamini. Imani ndiyo mikono ya kupokelea kilichosemwa. Narudia, imani ndiyo mikono ya kupokelea ulichosemeshwa. Imani ndiyo fedha ya kununulia ulichoambiwa. Imani, it is the currency, fedha ya kununulia ulichoamini. Kwa maneno mengine, hakuna chochote ulichosemeshwa na Mungu kitakachotokea katika maisha yako pasipo imani. Kama hutaliamini, haliwezi kutokea. Maneno yote unayopokea yasipochanganyikana na imani hayawezi yakatokea. Ili yatokee, kiwango chako cha imani kinaamua nini unachokipokea. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6 anazungumza maneno haya. Waebrania 11:6 anasemaje pale? Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani, hebu mwambie jirani yako, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maneno mengine, kama humpendezi Mungu haiwezekani ulichoambiwa kitaweza kutokea. Kwa hiyo kinahitaji imani. Kwa maana mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na ya kwamba yeye Mungu anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo unahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanashindwa kupokea vitu Mungu alivyowasemesha kwa sababu kiwango chao cha imani kinakataa kukubaliana na kile Mungu anasema katika maisha yako. Imani yako lazima ikubaliane. Ndio maana unaona Mariamu anasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Kama hutafika hiyo hatua ya kusema na iwe kwangu kama ulivyosema, ukaliamini lile neno lilosemwa, neno hilo haliwezi likatokea. Nafikiri ni katika kitabu cha Warumi kama sikosei, sura ya 4, anapozungumza habari ya Ibrahim mstari wa 20, anasema hakusita kwa kutokuamini, Lakini akiiona ile ahadi ya Mungu, Ibrahim hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Kwa hiyo kinachosababisha Ibrahimu apokee alichoambiwa na Mungu, alitiwa nguvu kwa imani. Imani inahitajika. Hebu mwambie jirani yako, imani inahitajika ili wewe uweze kupokea. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine mliambiwa vitu ambavyo yumkini hamkuwahi kuambiwa kabla. Kwa hiyo uliambiwa kwa mara ya kwanza. Kilichojitokeza ni hiki, Warumi 10:17. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo ulisikia kwa imani. Siku hiyo wala hukuwahi kusikia. Kwa hiyo siku hiyo ukasikia kwa imani. Ile neno ulilopokea likaanzisha imani. Ili liweze kutokea inabidi uendelee kudumu katika imani. Unahitaji imani ili kusababisha ulichoambiwa kiweze kutokea. Sema pamoja nami, ninahitaji imani ili kusababisha nilichoambiwa kiweze kutokea. Kwa nini wengi hawapokei walivyoambiwa? Huwa hawajaviambatanisha na imani. Unakumbuka wana wa Israeli wale wapelelezi 12 walipoenda wakaipeleleza nchi wakaiona, Shetani alichowatazamisha, aliwatazamisha majitu ili kufanyaje? Kujenga hofu, kwa sababu kinyume cha imani ni hofu. Mtu asiyeamini ni mtu aliye na hofu. Kwa hiyo aliwatengenezea hofu ili wasiamini. Ndio kwa sababu hawaamini hawezi wakairithi baraka. Lakini Yoshua na Kalebu wakakataa kujenga hofu ndani yao. Wakasema uvuli ulioko juu yao wale watu umefanyaje? Umeondolewa. Hawa ni chakula chetu. Kwa hiyo Mungu akawarithisha kati ya watu wote walioenda kupeleleza ile nchi, kati ya watu wote waliotoka katika nchi ya Misri wakiwa watu wazima, ni hawa wawili tu, Yoshua na Kalebu, ndio ambao waliingia katika nchi ya ahadi. Wengine wote Walifia nini? Jangwani. Kwa nini? Imani ilikosekana ya kuwasababisha waweze kurithi kile Mungu anataka waweze kurithi. Bwana asifiwe sana. Umeambiwa nini? The greatest battle in the life of a believer is the battle of faith. Vita vikubwa sana katika maisha ya mwamini ni vita vya imani. Imani yako itashambuliwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna wakati wowote Mungu atakusemesha jambo na kile ulichosemeshwa na Mungu kisishambuliwe. Nikikueleza aina ya vita nimepitia mimi kwa habari ya jengo hilo. Habari ya maneno ambayo nimesemeshwa na adui, watu na mazingira ni mengi sana. Lakini ili jengo hili liweze kutokea, mimi lazima nijifunze kuinuka zaidi ya kinachozungumzwa. Lazima nijifunze kuinuka zaidi ya ninachokiona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunasoma katika kitabu nafikiri cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 13 na 14, baada ya Ibrahimu kuwa ametengana na Lutu, Mungu akamwambia hivi, Ibrahimu, inua macho yako uone. Kwa Kiingereza anasema as far as you can see you shall possess. Yaani kwa kadri ya umbali wa vile unavyoona ndivyo utakavyomiliki. Imani yako inaona umbali gani? Mithali sura 23 mstari wa 7 anazungumza maneno haya. Mithali 23 mstari wa 7, anavyoona mtu nafsini mwake ndicho atakachokipokea. Huwezi ukapokea zaidi ya unachokiona. Unaona kitu gani? Moyoni mwako unaona kitu gani? Katika mazingira yaliyokuzunguka unaona kitu gani? Unaona umeshindwa au umefanikiwa? Kama kilichosemwa kwako unaona hakiwezekani, kweli hakitawezekana. Lazima ukione kimewezekana, ndipo kitakapowezekana. Watu wengi vitu vyenu haviwezekani kwa sababu mmeona kushindwa. Hamjaona sawasawa na kile ambacho mtumishi wa Mungu anaona. Kwa hiyo aonavyo mtu ndani yake, unaona nini? Imani ni macho ya kuonea. Imani, narudia, ni macho. It is the eyes that enables us to see in the spiritual realm. Ni macho yanayotuwezesha sisi kuona katika ulimwengu wa damu, katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Tuna macho ya nje yanatuonyesha kuona, yanatufanya tuone katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini macho tunayoyategemea katika safari yetu ni macho yetu ya ndani. Usiruhusu ndani yako pakazima. Usiruhusu ndani yako pakanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mnaruhusu ndani yenu pananyamaza. Wengi mnaruhusu ndani yenu panazima, na pakizima pakinyamaza huwezi ukaenda mbali. Kwa hiyo ili nipokee nilichosemeshwa, cha kwanza lazima kiwango changu cha imani kisishuke. Anasema maneno yale hayakuwafaa kitu kwa sababu hayakuchanganyikana na, kwa hiyo lazima yachanganyikane na imani. Na angalia watu wote ambao walifanya mambo makuu sana katika Biblia walifanya kwa imani. Hakuna mtu yote alisababisha kitu kikubwa kutokea katika ulimwengu huu ambacho hakikuchanganyikana na imani. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, ile sura nzima unaweza ukaona. Ukiangalia kwa mfano nafikiri mstari wa 4, angalia mstari wa 4 pale uone. Wa 4 anasemaje? Waebrania 11:4 anasemaje? 11:4. Waebrania 10 anasema kwa imani. Nani huyo? Habili. Kwa hiyo hata utoaji wa sadaka ambao Habili aliufanya ulizaliwa kwanza kwa imani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa imani. Wote walifanya kwa imani. Hakuna mahali popote walifanya bila imani. Imani ndio ilisababisha tukaona ambacho walikifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia ule mstari wa 4 anasema kwa imani. Nani? Habili alifanya kwa imani. Angalia mstari wa 5, kwa imani. Nani huyo? Enoch alihamishwa. Umeiona ile? Umeiona ile? Alafu ndio anasema katika huo mstari wa 6, pasipo imani haiwezi kumpenda. Hatuwezi fanyaje? Hatuwezi kumpenda. Angalia mstari wa 7, kwa imani. Nani huyo? Nuhu. Hao wote walifanya kwa imani. Angalia ule mstari wa 8, kwa imani. Nani? Ibrahim. Kwa hiyo wote walifanya kwa imani. Angalia ukisogea pale mbele katika mstari wa 9 anasema hata kuhama kwa Ibrahim kwenda katika nchi ya ugani ni kwa imani. Kwa hiyo hata alipokuwa anahama kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine palihitaji afanye kwa nini? Kwa imani. Angalia katika mstari ule wa ngapi tena? Angalia mstari wa 17. Angalia 17. Anasema kwa imani Ibrahim alipojaribiwa, Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa ili amtoe mtoto wake Isaka sadaka, akamtoa. Kwa hiyo utoaji ambao Ibrahimu aliufanya kwa nini? Kwa imani. Angalia mstari ule wa 20. 20. Anasema kwa imani Isaka akawabariki wana wa Yakobo. Mstari wa 21, kwa imani Yakobo alipokuwa katika hali ya kufa akabariki watu. Unaweza ukaona mstari wa 23, angalia, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa kwa miezi mitatu na baadaye akakataa kuitwa binti Farao. Angalia mstari wa 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa binti nani? Farao. Yani yote yalitendeka kwa imani. Angalia mstari wa 27, kwa imani akatoka Misri, yani aliwatoa Misri. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme. Huyo ni nani? Musa. Akatoka. Angalia mstari wa 29, kwa imani walipotoka na pamoja na watu wote wakapita katika bahari ya Shamu. Kilichosababisha bahari ya Shamu igawanyike ni imani. Sasa huwezi ukapokea neno lolote la kinabii, a prophetic word, neno la kinabii. Huwezi ukapokea ahadi yoyote kwa Mungu ukategemea ya kwamba itatimizwa nje ya imani. Bwana asifiwe sana. Mtu anayejaribu kuishi nje ya imani ni kama vile samaki hujaribu kumleta aishi katika nchi kavu. Mazingira salama ya kwetu sisi wa Kristo kuishi ni mazingira ya imani. Kila wakati unapo step out of faith, unapotoka nje ya imani, umeingia katika mazingira hatarishi. Narudia, mazingira salama ya kwetu ya kuishi ni mazingira ya imani. Kila wakati tunapotoka nje ya imani, tumejiingiza katika mazingira hatarishi. Ngoja nirudie. Kufanikiwa kwako kunahitaji imani. Kila wakati unapochagua kufanya vitu nje ya imani, umechagua kushindwa. Katika sayansi ya utawala, management, watakwambia hivi, lazima upange, na kila wakati ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Mimi nasema katika sayansi yetu ya kithiolojia ya kimungu tunasema hivi, kila wakati unapotaka kufanikiwa unahitaji imani, na kila wakati unapojaribu kufunction nje ya imani, hata kama una mipango mizuri, umechagua kushindwa. Watu wengi they rely on planning. Wanaweka mipango, wanajaribu kuendesha maisha yao kwa mipango. Sikiza, mipango yoyote isiyokuwa na imani ni uchaguzi wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza, mchungaji, mimi nimesikia maneno mengi ya unabii, nimesemeshwa, nataka yatimie katika maisha yangu. Nahitaji nini? Imani. Imani. Imani, it is the only thing that unahitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka imani. Weka imani. Jaribu imani. Mchungaji, nimejaribu kila kitu kwenye maisha yangu imeshindikana. Jaribu imani. Bwana asifiwe sana. Jaribu imani. Oh, mchungaji, nimeomba, nimeombea. Sikiliza. Jaribu imani. Try faith. Imani ni uwezo wa kutokeza suluhisho lolote katika mazingira yoyote. Imani ina uwezo kutokeza suluhisho lolote katika mazingira yoyote. Imani haihitaji usaidizi mwingine wowote, ikiwepo imani. Na sasa sio imani tu katika imani, imani katika Mungu, imani katika jina la Yesu Kristo ina uwezo wa kufanya chochote katika maisha yako. Ndio maana nasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu yeyote anayemwendea Mungu lazima ajue Mungu yupo na ya kwamba Mungu anawapa vipawa vyema wale wanaomwendea kwa kweli. Jambo la pili, mchungaji, nimepokea ahadi. Mchungaji, nimepokea unabii. Unabii huu unahitaji nini ili uweze kutokea? Jambo la pili, jambo la pili unalolihitaji, ahadi yoyote unayoipokea ni lazima iwe iendane na neno la Mungu. Au kwa maneno mengine, it must be in line with the word of God. Mara nyingi tunapopokea ahadi au maneno ya kinabii, tunapokea kama malighafi, raw materials. Sawa? Ambazo inaweza ikawa ndani yake hizo ahadi zina matakataka mengi. Umenielewa eh? Sasa kazi yako kubwa wewe ni kurudi na ile ahadi uliyoipokea, Alafu unaenda nayo katika neno la Mungu ili kuisababisha iwe na alignment, iwe na ulinganifu na neno la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. The promise, the prophecy that you receive from any man of God must be in line with of the word of God. Kwa hiyo kazi yako ni kuhakikisha unaileta iendane na neno la Mungu. Inawezekana imesemwa katika lugha ambayo haiko sana kimaandiko. We kazi yako ni kutafuta irudi katika lugha ya kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuruhusu unabii ulio nje ya neno lake uweze kutimia. God cannot allow. Kwa hiyo lazima, lazima, lazima uurudishe katika neno la Mungu. Angalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 na 21, anasema maneno haya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 na 21, anasemaje pale? Anasema maneno haya, msitweze unabii. 21, lakini jaribuni mambo yote na mlishike lililo jema. Katika tafsiri ya Kiingereza nipe NIV uweze kuona 20 na 21 anasemaje? Anasema tusipinge unabii, ila kila unabii unapokuja ni lazima sisi tuujaribu katika neno la Mungu. Alafu katika kila kujaribu huwa kuna yasiyo mazuri na yaliyo mazuri. Let us pick something that is good. Tuchague lililo jema. Hilo ndio tulifanya. Anasema do not treat prophecy with contempt. Alafu anasemaje? Mstari wa 21 anasema test everything, hold on to the good. Yaani jaribu unabii wote, lakini katika unabii wote uliopewa chagua kile kilicho kizuri ndani ya unabii ule. Kwa maneno mengine unaweza ukapewa unabii kama kikapu ambacho kina mambo mengi ndani yake. Jaribu, alafu unajua aha, hii namba 1 naiacha, nachukua namba 2, hii naiweka hapa, ni nzuri kwangu, hii naiweka. Unajaribu. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu kile unachokichagua ni kile kiko ndani au kinaendana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unabii wowote wa kweli hautapingana na maandiko. Na hiki ndio mojawapo kati. Mchungaji, nitajuaje kwamba huu unabii ni wa kweli? Unabii wowote wa kweli hautapingana na maandiko. Kama utaletewa unabii ambao unapingana na maandiko, then huo kuna uwezekano mkubwa sio unabii wa kweli, au unahitaji chekecho la andiko ili kutoa kilicho kizuri ndani ya unabii huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unabii wa kweli hautapingana na maandiko. Na jifunze katika maisha yako, usijenge maisha yako juu ya neno lolote ambalo liko kinyume na maandiko. Litavunja maisha yako, litaharibu maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabii lazima uwe rich in the word, lazima uwe umejazwa neno. Sasa wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza akakupa unabii ambao hasikwambie unatoka wapi. The best thing ya kukupa unabii ni kukwambia nasikia neno hili katika Zakaria labda 2:8 au Zakaria 2:5, nasikia neno hili katika Zakaria 2. Mtumishi anaweza kukwambia hivyo, nasikia neno hili katika Zakaria 2:5 ambayo inasema 1 2 3 4. Mungu ananisemesha nikwambie kutoka katika andiko hili ya kwamba Mungu anataka ufanye 1 2 3 4 5. Huyu kanifungulia tena, anasema kwa maana mimi asema Bwana nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote. Kumbe umeona sasa mtumishi wa Mungu anaweza akakwambia nasikia neno hili kwako. Kwa hiyo amekwisha kukujengea msingi wa nini? Wa unabii wako. Lakini nirudishie tu ile andiko. Mtu anaweza akazungumza pia katika andiko ile akasema tu namuona Bwana akifanyika ukuta na ngome katika maisha yako. Umesikia nilivyosema? Namuona tu Bwana akitafuta ukuta na ngome. Sasa wewe usiishie kwamba nimesikia tu Bwana anafanyika ukuta na ngome katika maisha yangu. Wewe lazima ujifunze kwenda kwenye maandiko, uanze kuangalia wapi Mungu anajitaja kama kwangu ukuta na ngome katika maisha yangu. Sasa hii ukishapata andiko kama hivi, kama uliambiwa tu namuona Bwana amefanyika ukuta na ngome kwako, alafu ukaenda kwenye maandiko ukaipata Zakaria 2:5, umeshapata mahali ambapo kila wakati utapakimbilia. Victor, nakuona unafanya mambo makuu katika maisha yako. Sasa haiishii tu kusikia kwamba Mungu anafanya mambo makuu katika maisha yangu. Mimi nina kazi baada ya kuwa nimesikia hilo neno, Mungu anafanya mambo makuu, naenda kwenye neno, naanza kutafuta maandiko. Wapi Mungu anafanya mambo makuu katika maisha yangu? Labda unaweza kukuta Zaburi ya 60 mstari wa 12 anaposema kwa msaada wa Bwana utafanya mambo nini? Unajua kumbe haya mambo makuu nitakayoyafanya siyafanyi mimi, yanahitaji msaada wa nani? Sasa pale uko salama. Kwa sababu shetani akija kukupinga, atakupinga katika yote, lakini hatakupinga katika neno la Mungu. Yaani anaweza akatumia neno la Mungu kukupinga, lakini kila wakati ukimjibu na neno la Mungu atakimbia. Ukimjibu na maneno yako atabaki. Kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4, unaona Yesu alipokuja kujaribiwa na shetani, shetani alikuja na maandiko akasema imeandikwa, na Yesu naye anamwambia imefanyaje? Imeandikwa. Kwa hiyo shetani analijua neno. Na kila wakati anapokuja katika maisha yako ni muhimu ukajifunza kujua ya kwamba uwe rich in the word. Watu wengi sana wamepokea prophecy ambazo haziko rich in the word. Yaani hazina wingi wa kutosha wa maandiko. Na ndio maana mnatakiwa kuacha uzembe. Mwambie jirani yako acha uzembe. Tafiti. Ndio maana katika Kiingereza tuna neno linasema research. Research. Research maana yake ni search. Sasa kwa kadri ninavyoendelea kusearch na kusearch tunapata neno research. Yaani narudia kutafiti na kutafiti na kutafiti tena. Kuwa mtafiti wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweni kama watu wa Beroya ambao wanatafiti maandiko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia namuona Mungu anakuletea pipi. Pipi. Sasa pipi ukilipokea hivyo, nimeona Mungu analetea pipi, ni sawa, Mungu analetea pipi. Wewe usiishie kwamba Mungu amesema analetea pipi. Kitu gani kwenye maandiko kinafananishwa na pipi? Inaweza ikawa na kuingiza katika nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo lazima upate maandiko ambayo litabeba ulichokipokea. Sasa wangu pipi pipi, shetani akija kupiga, namuona Mungu anasema ataletea pipi, lazima upigwe. Kwa sababu huna background ya maandiko. Ni vizuri kupewa maneno ya unabii, lakini ni vizuri zaidi wewe kuwa mwanafunzi wa neno ili kuback up ulichopewa na neno la Mungu. Tumeelewana? Bwana asifiwe. Kwa hiyo yale mlioyasikia kwenye conference hii, na kuja kwenye pointi ya tatu utanielewa. Kwanza unayaandika, pili unarudi kwenye maandiko kutafuta maandiko ya kuyasimamia ili yaweze kutokea. Tuko sawa? Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu tunalipata katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Habakuki 2:2 na 3. Hapa ndipo nilichokuwa nakizungumza. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Anasema hivi: maana njozi hii, sasa kwa Kiingereza anasema this vision. Tafsiri nyingine, maneno haya ya unabii. Tuko sawa? Anasema maana maneno haya ya unabii uliyopotea ni kwa wakati ulioamliwa. Sasa sikiliza, kila neno la kinabii ulilopewa lina majira na wakati wake. Sasa ngoja nikusaidie kidogo uelewe tunapozungumza majira na wakati wake tunamaanisha kitu gani. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea, anasema kila jambo lina majira na wakati wake. Nini mchungaji maana ya majira na wakati wake? Pastor Elizabeth hapa akiwa mjamzito leo, yani leo tumetungisha mimba ndani ya tumbo lake, hazai leo. Sawa, ili mtoto huyu azaliwe anahitaji kukaa ndani ya tumbo hilo kwa miezi 9. Sawa, tuko pamoja? Ikifika miezi 4 ukijaribu kumtoa mtoto, akitoka atakufa. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa nje ya wakati ulioamliwa. Sasa wakati ulioamliwa kwa hii mimba iliyotunga ndani ya tumbo la Pastor Elizabeth ni nini? Miezi 9. Miezi 8 ikifika 8 na nusu ile sijui, tunaanza kudai Mungu ajifungue salama, mtoto atoke sasa, Mungu ajifungue. Ikifika wiki ya 40 atoke, tunaenda kwa madaktari, tunamwambia daktari, fanya kila liwezekanalo mtoto atoke. Watamwanzishia sijui maji ya uchungu, wakiona maji ya uchungu yamegoma, watampeleka, watamfanyia operation, maadamu tu mtoto afanyeje, atoke. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ulioamliwa. So the same Ndoto uliopewa au neno la kinabii uliopewa lina majira ya kutimia kwake. Leo nikimwambia Destiny, namuona mume wako anakuja na anakuja kukuoa, alafu kesho akaniambia baba naolewa, nitamkatalia? Nitamkatalia. Wewe unamruhusuje baba mtoto wa miaka 12 akaolewa? Haiwezekani, una kichaa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akija Dorcas akaniambia, Dorcas namuona mume wako anakuja, akija hata kesho namwambia, mahali unaita lini? Harusi lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunasonga mbele. Kwani kwa sababu umri wake na majira yake na wakati ulioamliwa wa kwake umefanyaje? Umefika. Kwa hiyo anasema unabii huo uliopewa una majira. Moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvijua wewe kama mwamini, unatakiwa kujua majira ya utimilifu wa unabii uliopewa. Wata mfano mzuri. Mwaka 93 Mungu aliniita mimi kama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno kubwa sana lililokuja kwangu mwaka 93 ilikuwa ni niliona evangelistic and teaching ministry. Yaani niliona uinjilisti na ualimu. Kwa hiyo nilikuwa najiita mwalimu na mwinjilisti. Mwaka 93 nikamfuata babangu. Nikamwambia, baba, nataka kuacha shule nikiwa kidato cha 3. Niwe mchungaji. Baba aliniangalia kutoka juu mpaka chini, akaniambia, ujinga huu sitaki kusikia. Sitaki kusikia na nisikusikie tena. Naona hii Biblia unayosoma inakufanya unakuwa na wazimu. Na baba ni mzee wa kanisa. Akanichukua akanipeleka kwa mchungaji fulani, akaniambia huyo kijana huyu anataka kuchanganyikiwa. Kabla hajaenda kuhubiri lazima aje. Akamwambia, siku nitakuruhusu ukawe mchungaji, siku ukiniletea degree yangu hapa. Nikamwambia degree. Sasa kutoka hapo mimi nilichokuwa najua ni uchungaji tu. Kwa hiyo hata ukiniuliza kuanzia form 3 mpaka nimemaliza chuo kikuu degree ya pharmacy nilikuwa nasoma nini? Inawezekana nisielewe sana nilikuwa nasoma kitu gani. Ila nilikuwa najua one of my target, nasoma nipate degree, na siku nikipata degree nimkabidhi baba niende kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli 2002 nikamaliza degree yangu. Nimemaliza tu mwezi wa 11, 12, tarehe 14 nikamuoa Elizabeth, nikamkabidhi na mzee wangu degree yake. 12 hiyo mwaka 2002 nikaanza kuwa mchungaji msaidizi. Natoka hapo safari yangu haijarudi nyuma. Uchungaji mbele kwa. Lakini mimi nitaka kutoa kufanya uchungaji kabla ya wakati uliofanyaje? Angalia Wagalatia sura ya 4, utanielewa vizuri sana. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea, anazungumza maneno haya. Wagalatia anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi, mtu mwenye neno la kinabii, mtu ambaye ana ahadi ya Mungu, mtu aliyesemeshwa na Mungu kwa habari ya jambo lolote, wakati wowote akiwa mdogo, maana yake wakati majira ya alichoambiwa hayajakamilika, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Yaani ataendelea kuteseka na kuhangaika pamoja na kwamba ana neno la kinabii. Mstari wa pili anasemaje? Angalia pale. Anasema bali ataendelea kuwa chini ya mawakili watunzaji. Baba yangu alikuwa wakili mtunzaji. Leo natumika kwa uhuru na kwa nguvu sana. Naweza nikamhubiria profesa yoyote na kiongozi yoyote na mtu yoyote bila hofu yoyote, kwa sababu ile elimu ya kidunia hii ya baba aliyoni push niisome inanisaidia kufanya logic, kuweza kutathmini mambo. Elimu yangu ya kiroho niliyoipokea ambayo sikujifunza darasani inanisaidia kuyaona mambo katika jicho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliniweka chini ya mawakili, watunzaji, akina baba watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamliwa na nani? Kuna majira. Kwa hiyo chochote ulichosemeshwa kina majira yake. Sasa angalia, turudi pale katika ile Habakuki. Tuko pale Habakuki. Tuko Habakuki pale sura ya 2. Turudi pale. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme sentensi nani ya tatu, nimalize hapo afu niseme yote. Anasema maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Jambo la tatu ni hili, ni lazima uweze kutambua majira ya kutimizwa kwa unabii wako, na kwa sababu hiyo, ili kuyajua hayo majira, ya kutimizwa kwa unabii wako ni lazima ujifunze kuwa na muda wa kukiombea ulichokisikia. Narudia. Ni lazima ujue majira ya kutimizwa kwa ulichoambiwa, na ili uyajue majira hayo ni lazima uyaombee au uombee ulichokisikia. Sasa nisikilize, tunarudi nyuma, yani nimeanzia mbele alafu nirudi nyuma, si ndio? Ili niombee lazima niwe nimekiandika. Usikubali ukapewa neno la unabii likakaa hewani hewani tu hivi, jifunze kuliandika. Ndio maana anasema hivi, turudi sasa mstari huu hapa hapa, anasema hivi, maana njozi hii bado. Hebu turudi pale mstari wa pili, rudi mstari wa pili, Habakuki 2:2, turudi mstari wa pili kwanza. 2:2 anasema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, andika huo unabii uliopewa. Alafu anasemaje? Iandike hiyo njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Sasa nipe tafsiri ya Kiingereza alafu niweze kukwambia kitu ambacho unatakiwa kufanya. You need to write it down. Kwa hiyo lazima uiandike. Mbili, lazima uifanye plain, uifanye wazi kwako mwenyewe kwanza, kwa Mungu na kwa watu. Sawa? Alafu namba tatu, lazima ufanye plan ya kuifikia. Plan ndio nini? Maombi ya kuifikia hiyo ndoto. Unakuwa na mkakati wa maombi. Maombi ni nini? Maombi ni mkakati wa kufikia ulichokiandika. Bwana asifiwe sana. Write down the revelation and make it plain on the tablets so that a herald may run for it. Yani ili mtu aweze kuishika na kuikimbiza. Kwa hiyo unaiweza kuwa unaichukua baada ya kuwa umeandika ndio unaanza kuikimbiza. Usianze kukimbiza kitu, yani kufuatilia kitu ambacho hujakiandika. Maana shetani atajaribu kuleta mazingira na mchanganyiko hapo katikati ili uchanganyikiwe. Usahau hata niliambiwa kitu gani. Na kuna watu tu ni wiki iliyopita tu tumesemeshwa maneno ya kinabii hapa na hamkumbuki hata mmesemeshwa nini. Wangapi wanakumbuka waliosemeshwa? Nyosha mkono. Wangapi waliandika? Asante. Wangapi hawajaandika ila wanajua tu Mungu alitusemesha? Nyosha mkono, sio dhambi. Mungu alitusemesha ila sijafanyaje? Nyosha mkono wewe, acha kuwa wa kiroho sana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nenda kaandike. Unapoandika ndio unaweza ukarun for it, ukaikimbilia. Ukiona imechelewa unarudi tena unakimbilia. Ukiona tena unarudi unakimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue majira ya hicho ulichosemeshwa ili uweze kuwa na maombi kama mkakati kuelekea majira hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichokisikia kinahitaji maombi. Sasa naomba nilizungumze zaidi. Hakihitaji maombi tu, ila kinahitaji maombi yaliyoambatana pia na kufunga. Mathayo 17:21 anasema maneno haya. 17:21 anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kufunga na nini? Na kuomba. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo unahitaji kuambatanisha wakati mwingine na maombi ya kufunga. Sasa ni best practice, ni jambo jema zuri kwa watu waliookoka na kuamini kama wewe, angalau mara moja au mbili kila wiki uwe na siku moja au mbili za kufunga. Nimesemaje? Mgeukie jirani yako mwambie unasemeshwa wewe. Acha kuwa mchwa. Mwambie wewe ndio nakusemesha. Wewe mwambie acha kuwa mchwa. Mwambie mara moja au siku moja au mbili kila wiki lazima ufunge. Alafu mwambie wewe unafungaga siku gani? Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana ili mpate kumwambia. Mwambie mchungaji, unajua mambo mengine ni ya kisiri. Amesema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana. Ili muulize wewe unafungaga siku gani? Shike, mwambie nimekuuliza, nimemwambia wewe unafunga siku gani?
Mshike, mshike, muulize, wewe ndio nakuuliza wewe. Wewe usijikaushe, usijifanye unaandika na unasoma Biblia. Wewe unafunga lini? Kwa hiyo ukiondoka hapa leo, jua siku moja au mbili kila wiki ni best practice. Yaani ni utaratibu mzuri wa kimaisha. Sasa hii ninayokuambia ni ustaarabu sio tu wa kiroho, lakini daktari yuko pale watakwambia sasa hivi imekuwa proven, imethibitishwa. Watu ambao wana kawaida ya kufunga wanakuwa na afya njema. Bwana asifiwe. Imethibitishwa. Na ndio maana mnaona kuna profesa mmoja anawasukuma kila siku kila siku, jamani apunguzeni kula. Kula tu mlo mmoja kwa siku. Sema mjua yule profesa eh? Anawasukuma kila siku kula mlo nini? Fanyeni masaa 18 kwa 6. Si mnaambiwa hivyo? 18 kwa ngapi? Kwa 6. Yaani pumzisha mwili masaa 18, kula ndani ya masaa 6 hayo pumzika tena. Mwili unahitaji kupumzika. Wewe mashine yako inapumzika lini? Muulize ya kwako inapumzika lini? Unajua tulifundishwa mama vibaya sana tulipokuwa watoto wadogo. Kula chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula hii ni bad practice, ni bad manners. Tabia mbaya. Asubuhi supu na chapati na soda. Ka. Mchana bonge la chipsi, mayai na Coca-Cola ka. Jioni bonge la ugali au sahani ya wali na maharage na juice. Bad manners, tabia mbaya. Mwambie jirani yako acha tabia mbaya. Mwili hauhitaji hivyo. Nasema mwili hauhitaji hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni utaratibu uliokuwa mzuri uanze kujijengea kitu tunaita a fasted life. Maisha ambayo yanakuwa kama ya kufunga lakini unakula. Kwa hiyo ukijijengea utaratibu kwa mfano wa kula mara moja kwa siku, kufunga kunakuwa rahisi. Umenielewa? Kwa hiyo kwa wiki, hebu mwambie jirani yako, kwa wiki siku moja au mbili funga. Hautakufa, ila utachochea ahadi uliyopewa iweze kutokea. Kwa hiyo maombi yanakuwa sehemu ya mchakato wa kutimizwa kwa ahadi ambayo Mungu amekupatia. Unahitaji kuendelea kuizungumzisha anga, the spiritual realm, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa damu na nyama, ardhi, hewa na hata mazingira yaliyokuzunguka. Unahitaji kuendelea kuyasemesha kwa habari ya hicho ulichopewa. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo tukaanza pale anamwambia Timotheo katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 ule anasema vipige vita, shindana. Unashindana kwa maombi, unashindana kwa kutafuta neno, unashindana kwa kuishika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa unapofanya maombi kwa habari ya ulichopewa, maombi yanatakiwa yawe katika levels mbili au viwango viwili. Kiwango cha kwanza ni hiki: kuomba kutimizwa kwa ulichoambiwa. Nimesemaje? Rudia tena, kuomba kutimizwa kwa ulichoambiwa. Nitakupa mfano mzuri. Mungu alimwambia Daudi, nijengee hekalu. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaomba hekalu lijengwe. Hiyo ni maombi ya kutimizwa, hekalu litimizwe. Lakini wangapi wanajua kwamba sio Daudi alijenga hekalu? Unaweza ukaomba kitu na kikatimizwa kweli, lakini wewe usiwe sehemu ya ulichokiomba. Nimemwomba Mungu lile jengo lile lijengwe, alafu na mimi pale nitakuwa na ofisi na kiti changu. Kwa hiyo maombi ya pili au level ya pili ya maombi. Kwa hiyo ya kwanza ni kuomba kutimizwa kwa kile kilichosemwa. Ya pili, unaomba wewe uwe sehemu ya hicho kinachotimizwa. Ndio ile unashangaa mtu amejenga nyumba kwa miaka 6, alafu siku anamaliza anataka kuingia anakufa. Si mlishawahi kusikia hizo story? Yaani mtu jamani, na nyumba yake hata alikuwa hajaingia. Yaani huyo mtu alikuwa anaomba itimie vizuri, ila hakuomba akae katika hiyo nyumba.
Ndio hapo nafikiri ni Isaya sura ya 65 nafikia mstari wa 20, 21 na 22, anasema hivi, watalima shamba na kula matunda yake, watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 20, miaka 100 atalaniwa. 21, angalia pale. 21 anasemaje? 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawapandi tu. Watu wengi tunafanyaga makosa ya kuomba ndoto zetu zitimie. Sawa. Unaomba ununue gari Victor, unapata na hela na unaliagiza, linatoka Japan, linafika Dar es Salaam, linasajiliwa kwa jina lako, linatoka bandarini. Ile nimetoka bandarini nikiwa inakuja Moshi, njiani linapata ajali. Uliomba kutimizwa, ndoto imetimia, lakini wewe sio sehemu ya lile gari. Hujawahi kuwasikia mtu anasema amelipa gari, imeangukia hapo, imekuwa kabisa scraper. Hujawahi kusikia hizo ndoto eh? Aliomba na imetimia, ila hakuomba awe sehemu ya kilichotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona binti anaomba ndoa na ameitaabikia na kufunga na kila kitu, akafika mpaka kanisani akafungishwa ndoa, wakiwa wanaenda ukumbini wakapata ajali akafa. Aliomba, ndoto imetimia, ila yeye sio sehemu. Daudi aliomba nyumba ya Bwana, Mungu akamwambia vizuri, lakini Daudi hakuijenga. Daudi hakuingia kwenye hekalu. Kwa hiyo ni muhimu mnapoomba muombe na ninyi muwe sehemu ya kile. Kwa hiyo unamwambia Bwana, nifanye kuwa mtu ninayepaswa kuwa, ili niwe tayari kwanza kulipokea neno hili, mbili kulitimiza, na tatu kuwa sehemu ya kuliishi neno hili uliloniambia. Haya ni maombi muhimu sana. Usiombe kama kasuku. Ya baba baba mama Mungu litumie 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 litumie. Ninatimia lipi? Wapi? Wakati gani? Kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jambo la ngapi hilo nimesema? La tatu. La kwanza nimesema unahitaji nini? Imani. Cha pili, unahitaji ulichoambiwa kiwe na in line na word of God. Maana yake upewe neno la kusimamia ulichokipewa. Ngoja niseme maneno magumu kidogo. Bishop Bill wiki iliyopita alisema hivi, tunatakiwa tutawale viti vya enzi, tutawale meza za maamuzi, tutawale madhabahu katika nchi na malango. Sawa? Na unaweza wewe usiwe sehemu ya hivyo, pamoja na kwamba umeviombea. Ni muhimu sana kuomba, Mungu niingize katika meza za maamuzi, kama sio mimi uzao wangu uingie katika meza ya madhabahu. Mungu niinulie, inua madhabahu yangu iwe na nguvu, kama sio mimi uzao wangu uwe wenye nguvu katika madhabahu za nchi. Hivi unasikia maombi ninavyoomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu, malango ya hapa Moshi yatatawaliwa na mimi na uzao wangu. Ndivyo unavyoomba. Unaweza ukaomba na ukashangaa tu majirani zako. Ndio ile nafikiri katika nafikiri ni Zaburi ya 91 kama sikosei. Anasema nimeona mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto ukifanya. Anasema ijapokuwa makumi elfu wataanguka upande huu. Yaani unaona kuna watu wanainuliwa mkono wako wa kushoto, wengine wanainuliwa mkono wako wa kushoto. Wewe umebaki tu pale pale, wanakuangalia tu kama nyanya mbichi. Jirani yako kainuliwa, huyu leo kainuliwa, wewe umebaki pale pale tu ulipo. Bwana asifiwe sana. Unamkumbuka yule mtu wakati wa Elisha, wakati ametabiri kwa habari ya lango la Samaria na ngano itakayouzwa chakula, shairi itakayouzwa katika lango la Samaria. Yule mtu akasema haitakuwa. Kitu gani kilizuia asile? Imani. Alikosa imani. Kwa hiyo kwa macho aliona lakini hakula. Kwa hiyo angegeuza imani, angetakiwa kuomba ombi la pili, Mungu niione na mimi niwe sehemu ya chakula vile. Pamoja na kwamba hata angeweza kuiona lakini bado angemkanyaga na akafa. Kwa hivyo ni vitu, kuweni very strategic. Mungu naombea uinue, badilisha mtaa wetu, alafu iwe nini? Maana mtaa unaweza ukabadilishwa, Alafu wakaja matajiri mataikuni wakakutoa. Hujawahi kuona watu wanaombea mitaa ibadilike maeneo pale, alafu wanakuja watu wenye fedha zao wananunua majumba yote pale na wanaambia kweli mtaa umebadilika, lakini wewe sio sehemu ya mtaa huo. Mimi nimekataa. Nasema nimekataa. Nasema nimekataa. Nimekataa kutokuwa sehemu ya mabadiliko katika nchi hii. Nimekataa kutokuwa sehemu ya kile Mungu anachokifanya katika taifa langu. Nimekataa. Lazima niwe sehemu ya kile Mungu anakifanya. Omba maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Mchungaji, mimi nimepokea maneno ya unabii. Nini nifanye ili nilichokipokea kiweze kutokea katika maisha yangu? Tii maelekezo unayopewa. Tii. Tii. Obey. Obey. Obedience. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema maneno haya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itakuwa utakapoisikiza sauti yangu kutii, kutunza. Kwa hiyo anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo. Kwa hiyo lazima utii na kutunza, ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mstari wa pili anasemaje? Kuanzia mstari wa pili. Alafu anasema hivi, angalia mstari wa pili. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ukisikia sauti ukaitii, baraka hizi zitakuja. Wengi wetu tumeshindwa kuingia katika baraka Mungu alizotuahidia, maneno aliyotuambia, kwa sababu tumeshindwa kuwa watii. Sasa andika maneno haya. Utii ni ufunguo. Obedience is the key to possession of the word of the prophecy that the Lord has given you. Utii ni ufunguo wa kukuingiza mahali pa kulimiliki neno la unabii ambalo Mungu amekupatia. Narudia, utii ni ufunguo wa kukuingiza katika utimilifu wa neno la kinabii ambalo Mungu amekupatia. Mungu amekusemesha nini alipokupatia neno hili la kinabii? Sasa baraka nyingi za Mungu au maneno mengi ya kimungu yana masharti. Angalia sharti kwa mfano. Rudi mstari wa kwanza hapa hapa Kumbukumbu la Torati. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo na sharti lililoko hapa itakuwa. Wengine sharti ambalo mmeingia na Mungu ni nadhiri uliyoiweka. Kuna nadhiri umeiweka ambayo au inamtaka Mungu atangulie kwanza kufanya ili wewe utende, au inamtaka wewe utangulie kwanza kufanya ndipo Mungu afanye. Zote zinaweza zikawezekania. Mmekubaliana nini na Mungu? Utii ni ufunguo. Utii namba 2 ni kufanya mlichokubaliana na Mungu bila compromise, bila kushusha kiwango. Kufanya mlichokubaliana na Mungu bila kushusha kiwango. Angalia Yakobo anaenda kwa mjomba wake Labani, anasema hivi, Mungu, ninavuka mpaka huu naenda kwa mjomba kule, ukinibariki ukanifanikisha, kila utakachonibariki nitakutolea fungu la 10. Kwa hiyo kufanikiwa na kuendelea kufanikiwa kwa Yakobo kulitegemeana sana na kila anapobarikiwa amtolee fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama angeliacha Yakobo asingepata baraka alizoahidiwa na Mungu. Wewe umeambiwa nini na Mungu? Angalia taifa la Israel linatolewa katika nchi ya Misri kuletwa katika nchi ya ahadi. Wakiwa wanatoka Misri wanasema maneno haya, wanasema tupe ruhusa twende tukamwabudu Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo namna pekee ya wao kuendelea kukaa katika nchi Mungu anayowapatia ni wao kuendelea kumwabudu. Soma kitabu cha Waamuzi. Kila wakati walipokuwa wanaacha kumwabudu Mungu na kufanya Mungu alivyowaagiza, walitolewa au waliletewa adui aliyewapiga, wakaingia katika utumwa. Alafu walipochoka utumwa walionao wakafanya maombi, wakasema Bwana, ukituondolea hiki tutarudi kufanya tulichokuahidi kufanya. Mungu anainua mwamuzi. Hapo ndipo kinatokea kitabu cha Waamuzi. Waamuzi walikuwa wanatokea kuwarudisha, kwenye yale waliokubaliana na Mungu. Sasa sikiliza, kuna watu hawaelewi ya kwamba hata shetani ni mjumbe wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kuna watu hawaelewi ya kwamba mapepo ni watumishi wa Mungu, na kwamba kila wakati Mungu akitaka kufanya akitaka kuruhusu ubaya ufanyike mahali, Mungu yeye hana dhambi, sio mbaya, hawezi akafanya ubaya. Kwa hiyo atamtumia the agent of destruction. Na ndio maana soma Biblia yako vizuri katika kitabu cha Kutoka, alipotaka kuwatoa wana wa Israeli na kuleta uangamivu kwa kuua mzaliwa wa kwanza, hakutuma malaika katika kundi lake, alituma malaika auae. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati kuna vitu vinaruhusiwa katika maisha yetu vipite ili viturudishe katika barabara ambayo Mungu anataka tupite. Unashangaa wewe mzinzi tu, mzinzi tu, mlevi, mzinzi, mlevi, mzinzi. Umefanya kificho, mlevi, mzinzi, mlevi. Halafu siku ya siku unakamatwa ugoni. Picha yako hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mungu, Mungu wangu, Mungu umeruhusuje jambo hili litokee? Ili upone. Haijaharibika kwamba hawezi akatengeneza. Ila ni kwamba utoke tu kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu mara nyingi hafanyi hizo kwa sababu nafasi au sehemu ya Mungu tuliyomjua, tumemjua kwamba Mungu wa baraka, Mungu wa wema, Mungu. Lakini tumesahau nafasi ya pili ya Mungu ni Mungu mwenye hasira, Mungu mwenye wivu, Mungu alipizaye kisasi, apatilizaye kizazi cha tatu mpaka cha nne cha hao wamchukiao. Tumemsahau katika level hiyo. Hizi zote ni levels of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umeambiwa kufanya nini? Utii ni ufunguo. Kuna mtu alikuwa ni mgonjwa, alipokuwa anaumwa kwenye kitanda cha hospitali akamwambia Mungu, ukiniponya nitakutumikia. Alipokuponya ulitumika mwezi wa kwanza, wa pili, leo umeacha. Unashangaa magonjwa yanarudi tena. Yanarudi ni kwa sababu agano mlilokubaliana na Mungu uendelee kutumika. Chochote unachokipata madhabahuni unakitunza kutoka madhabahuni. Chochote unachokizalisha kwenye maombi unakitunza kutokea kwenye maombi. Chochote unachokipata kutokea tokeo la sadaka na utoaji linatunzwa kwa tokeo la sadaka na utoaji. Whatever you receive from God, you sustain and maintain kwa Mungu huyo huyo. Huwezi ukakimaintain nje. Nimewaambia watu mchana hapa, sijui nimesema na saizi, nikasema mazingira rahisi kwa samaki kuishi ni ndani ya maji. Ukimtoa samaki nje ya maji ukamleta huku kwenye anga anakufa. Shida ya kwetu ni pale tunapojaribu kuanza kufanya vitu nje ya imani, nje ya Mungu. Umekipata kwa Mungu, alafu unadhani ya kwamba utakitunza nje ya Mungu. Akiendi hivyo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kufika hapo ulipo, umetoa sadaka, umefanya maombi, umefanya mifungo, umemtafuta Mungu, umekesha mikesha, umekesha milimani, umewekewa mikono na watumishi wa Mungu. Kufika hapo ulipo, how dare leo unawaza unaweza ukakimaintain nje ya hiyo? Sasa mimi nili drop from the air. Haiendi hivyo. Ulifanywa kuwa ulivyo. Rudi kwa waliokufanya. Kaa kwa waliokufanya. Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anazungumza maneno haya, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Hakuna chochote unaweza ukakifanya nje ya Mungu na ukafanikiwa. Hakuna. Ulichokipata kwa Mungu unakipata. Na ndio maana wale wanaenda kwenye madhabahu za kipepo na kishirikina, the only way ya kuendelea kumaintain walichonacho ni lazima waendelee kustick katika hizo madhabahu za kipepo na kishirikina. Vinginevyo wabadilisha utaratibu, wamkimbilie Mungu. Sasa wewe umepata biashara kwa Mungu, matokeo ya maombi, kufunga na kumtafuta Mungu, matokeo ya sadaka na kila utoaji, umewekwa katika mtaa fulani ambao hapo kuna mshirikina, mganga wa kienyeji ambaye anaenda kwa Kalmanzila na katika kila anatoa makafara na kila kitu. Wewe siku ulipobarikiwa ukawa na ulicho nacho, umeacha kuendelea kumtafuta Mungu wako. Mungu, unajua niko busy na hesabu mashamba yangu. Unajua kuna watu kwenye Biblia walikuwa wanahesabu mashamba yao na mali walizokuwa wanahesabu. Mungu akasema wajinga hao, wapumbavu, usiku wa leo. Hivi mnajua hicho? Hivi mnajua God can go to that extent? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, tii maelekezo uliopewa. Sikiliza, Ibrahimu alikuwa ameambiwa hivi katika sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, toka Sharti la kubarikiwa kwa Ibrahim ilikuwa atoke katika jamii ya ndugu zake. Hivi ulishawahi kujiuliza kama Ibrahim angepokea neno la kinabii alafu akakaa akasema, Mungu umeniambia utanibariki? Hebu tufungue pale Mwanzo 12. Ngoja nikuombee. Ibrahim angeomba maombi haya. Mwanzo 12 1 mpaka 4. Anasemaje pale? Angalia pale. Mwanzo 12. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa Ibrahimu akaamua kukaa asitoke. Alafu akaenda mstari wa pili akaomba maombi haya. Ona maombi anayoomba. Anasema hivi, Mungu umesema utanifanya mimi kuwa taifa kubwa. Mungu umesema utanibariki. Mungu umesema utalikuza jina langu, utanifanya mimi niwe baraka. Haya maombi, baraka hizi Ibrahimu ili atembee kwazo alipaswa kutoka. Ufunguo wa kwenda hapa ni utii wake wa kutoka. Baraka hizi hazifunction, hazifanyi kazi nyumbani kwa baba yake. Baraka hizi zinafanya kazi nje ya nyumbani kwa baba yake. Sasa hiki ndicho warokole wengi mnacho. Mungu anakuja kwako na neno la kinabii, anakuambia habari ya kukupeleka mahali fulani, alafu nyuma ya kila alichokwambia anakupa maelekezo. Wewe unayakaidi maelekezo, alafu unataka baraka utembee kwayo. Haiendi hivyo. Kwa hiyo Ibrahimu anabarikiwa kwa sababu ametoka. Angalia mfano wa pili, nafikiri ni katika kitabu cha Luka sura ya 5 tunasoma habari za Petro. Yesu anakuja pale fukweni, anatumia mashua ya Petro kuhubiria watu na kila kitu. Alafu Petro anaambiwa tweka mpaka kilindini. Hivi nikuulize swali, unadhani Mungu alikuwa anashindwa kukaa pale pale akamwambia haya samaki kokote mlikojificha? Maana walikuwa wamejificha wale samaki. Mchungaji, umejuaje samaki walikuwa wamejificha? Usiku kucha Petro alifanya na hakuwapata. Walikuwa wamejificha mahali. Mungu angeweza kuwaambia tu pale, samaki kokote mlikojificha, haya njooni. Petro angeweza kuwaona pale ufukweni mabahari, hao wanaruka kutoka kwenye maji kwenye mchanga, kwenye maji kwenye mchanga, kwenye. Mungu akufanya hivi, akamwambia hivi, tweka mpaka. Petro anasemaje? Anasema, Baba, nimefanya kazi usiku kucha. Kwa hiyo huku ndani najisikia kwenda au siendi. Yaani najisikia kutekeleza hiki nilichoambiwa au sikitekeleze. Nasikia kukitekeleza au nisifanyeje? Nisikitekeleze. Petro akaamua kukitekeleza. Alipotekeleza nini? Akavua samaki mchana, ambapo wavuvi wanajua uwezi ukavua mchana. Shida yako, akili yako ya kibinadamu imekuzuia, imekuwa limitation ya kwenda mahali Mungu anataka. Unataka kuweka facts. Nini mnataka kuweka nini? Yale kuangalia facts zinasemaje? Usayansi inasemaje katika hili? Petro, sharti la kubarikiwa, tweka mpaka kilindini, shusha nyavu. Hivi ulishawahi kujiuliza Petro angeenda hatua mbili tu hivi halafu akashusha nyavu? Sharti ni kwamba nenda hapo, sio kilindini. Shida yako mpokee neno la kinabii. Maombi hata wewe umeomba siku ya kwanza dakika 5, kesho siku ya Mungu anataka wakati mwingine labda uende nusu saa, uende risali moja, uende masaa mawili. Funga siku ya kwanza, funga mkesho wa siku, nani, maombi ya siku 2, siku 3, funga wiki, mtafute. Sisemi ujitese, sisemi fanye, lakini kama ndio maelekezo umepewa yatimize, yatekeleze, ndio uombe. Wengine mmekuwa kama akina Anania na Safira. Mungu anataka uuze kwanza kile kiwanja ulete. Alafu kapata the spirit, roho ya Anania na Safira. Nimeuza hela nyingi hizi. Madhabahu ya MTBC zote hizi. Amna. Kwanza Pastor Dickson atajua mega fungu. Umeleta yote kabisa mchungaji. Na kuna watu mna roho ya Anania na Safira. Utekelezi maelekezo uliyopewa. Alafu unataka baraka za kimungu na utimilifu wa neno ambalo Mungu amekwambia. Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ibrahim alitakiwa kutoka, Petro alitakiwa kutweka mpaka kilindini. Wewe umeambiwa nini? Unataka litimie? Tekeleza hilo. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda kwa leo. Kwa leo. Utimilifu wa ulichoambiwa kinahitaji maandalizi. Never neglect the place of preparation. Usidharau nafasi ya maandalizi. Kila neno la kinabii uliopewa Lina maandalizi ambayo lazima uyaandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usingoje kwanza unabii utimie ndio ufanye maandalizi. Maandalizi namba 2 yanafanyika kabla ya utimilifu wa kile ulichoambiwa. Angalia, mtu anataka kuwa mchungaji, awe na huduma kama Pastor Dickson au Pastor nani mwingine yote. Alafu huyu mtu hataki kufanya maandalizi. Alafu anategemea huduma ikija ndio afanye maandalizi. Kwa mfano, moja kati ya maandalizi unayotakiwa kuyafanya kama mtumishi wa Mungu kabla hujaingia kabisa kwenye huduma, lazima ushughulikie eneo lako la tabia. Jenga tabia, character development. Sasa wewe bado muongo, bado msengenyaji, bado zipo haifungi, bado unakaa kwenye viti virefu na kunywa moja moto moja baridi. Afu roho Baba Mungu niinue, niinue Baba. Mungu akipima akiangalia, kumuinua huyu mtu ni riski, ni hatarishi kuliko kizazi ambacho atakuja kukiokoa. Kwa hiyo anaona watakaopotea ni wengi kuliko watakaookolewa. Ngoja asubiri. Jenga tabia. Do character development. Ruhusu Roho Mtakatifu ashughulikie eneo lako la tabia. Unaanza kujenga tabia ndani. Tukikwambia tu Teddy, umesikia, umeona mama nguo aliyovaa? Ngoja. Kesho Noeli, umeona mama nguo aliyovaa? Mama Kato. Yaani kila kitu baada ya dakika 5 mji mzima umeshajua. Uwezi ukatunza siri, hawezi akakuinua. Mungu atakuletea watu wa kawaida wenye siri ndogo ndogo. Ila wale wenye siri kubwa hawezi akawaleta kwako. Atamtafuta mchungaji fulani kijijini mwenye moyo wa kutunza siri. Ndio pale unakuta una washirika unao hapa, lakini wanaelewaga na mchungaji mwingine. So you don't have capacity to handle. Your character has not well developed to handle the multitudes of people that God has brought onto you. Kwamba moyo wako haujakuwa kiasi na kupanuka kiasi ya kwamba unaweza ukastahimili wingi wa watu na wingi wa shida na matatizo waliona. Sasa watu wanakuja na shida. Wachungaji wenzangu mnaotaka makanisa makubwa, makanisa makubwa yanakuja na shida. Bwana asifiwe. Ndani ya kanisa kubwa unaweza kukuta una msiba, una harusi siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo kuna mama kajifungua. Kwa hiyo ukienda msibani unalia. Ukija harusini unashangilia. Ukienda kwenye mama aliyejifungua unampa pongezi. Kama moyo wako haujakuwa. Na hayo yote yatatokea ndani ya siku moja katika tofauti ya masaa matatu au madakika madakika. Wewe cheza. Sasa una makamasi na kilio ambacho hakiishi. Unaenda nacho kwenye harusi, utaharibu harusi ya watu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maandalizi. Maandalizi mengine ambayo unatakiwa kufanya ni maandalizi ya maarifa na ufahamu. Kama mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa na maarifa na ufahamu. Unatakiwa kufanya maandalizi mengine ni maandalizi ya uwezo wako wa kuhudumu. Ibada moja tu inakutoa pressure. Mbili kama za leo. Alafu kesho Jumatano, Alhamisi. Kesho kutwa utajikuta maneno yote yameisha, unasema kama nilivyosema jana. Nikamwambia watu asubuhi hapa, unajua Yesu Kristo alipozaliwa kwenye holi la ngamia, holi la ngamia. Hey, mijusi ikatoka nchi za mbali ikamletea zawadi. Oh, haleluya! Kama Bwana aliweza kutumia mijusi. Sasa unataka kuanza kujijenga kimaarifa na uwezo wa kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Moja kati ya vitu ambavyo namshukuru Mungu kila siku, kila siku ni neno hili Mungu alinipaga mimi akaniambia hivi, hakuna mwanamke utampa atampa Mungu mtoto afu akakosa maziwa ya kunyonyesha. Kwa hiyo neno ambalo mimi alinipa Mungu la kuhudumia madhabahu ni hilo. Alisema siwezi kukuletea wana na nisikupe chakula kwa ajili yako. Kwa hiyo najua nikifika siku ya kuhubiri niwe nimejiandaa, sijajiandaa. Sasa usifanye, don't try this at home. Usijaribu. Bwana sasa najua nafasi ya kujiandaa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ninajiandaa. Hapa nina chakula cha kumaliza Disemba ya mwaka huu kwenu. Hapa nina chakula cha kumaliza nini? Disemba ya mwaka huu. Au nataka nikwambie kidogo ninachotaka kuwafundisha. Mnataka niwaambie? Ninacho chakula cha kumaliza Disemba ya mwaka huu. Sawa? Kwani ni kitu ambacho Mungu amenipa, sikosi chakula. Kwa sababu Bwana alinipa hilo neno. Sasa sikatai nafasi ya kujiandaa. Najiandaa sana. I read a lot. Nasoma sana, natafiti sana, napitia maandiko, nasoma maandiko, nasikiliza watumishi wengine wa Mungu, nafanya. Sikatai hicho kitu. Lakini hizi ni discipline, nidhamu ambazo binafsi ambazo unatakiwa. Sasa mimi waga sijiandai kwa sababu nakuja kuhubiri kanisani. Mimi najiandaaga mimi mwenyewe binafsi. Mimi nakaaga kusoma. Na siandaagi chakula eti kwa sababu natakiwa kufundisha kesho. Asante. Mimi naandaa chakula kwa sababu sijui hata nitakifundisha wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila najua tu kuna siku hiki chakula ninachokiandaa leo kitakuja. Nikisikia tu neema ya kuandaa somo naandaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano sasa hivi Mungu ameniambia moja kati ya somo ambalo Mungu tayari ameshanipatia, neema ya majira. Watu wajue neema za majira, majira fulani. Ni somo ambalo unadhani unalijua lakini ulijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifundisha hapa habari ya utoaji. Watu walikuwa wanajua siku zote tunamjuaga mzee tu anaandikaga hivi, anafundishaga hivi, hawaji hata na notes za kuandika, anasema adhani atahubiri vile vile. Hamna. Sababu kila wakati ninapofanya I do research na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Alafu najihubiria mwenyewe kuona kina make sense. Kama akijanishtua mimi na kunipa ushuhuda nikasema haleluya mwenyewe, najua huku nyote hamtasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natoka kule nimejipanga, hapa hawatasema haleluya, lakini hiki kinatakiwa kihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama mimi mwenyewe sikusema haleluya, kwa nini nitegemee watu wanaokuja kuwahubiria waseme haleluya? Wewe mwenyewe ukusema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona huduma inahitaji maandalizi, lakini mtu anataka kufanya uongozi, leadership. Leadership unatakiwa sikiza, lazima uwe na uwezo wa kuongoza, lazima uwe na uwezo wa kutumikia watu. Hizi ni skills ambazo lazima uzijenge. Sasa wewe ni kiongozi, shida hata kuwatumikia watu wengine huwezi kutumikia, afu nataka kuwa kiongozi. Kiongozi huwezi, lazima uweze kujenga uwezo wako wa kutumikia watu wengine. Unaanza kujijengea uwezo wa kutabasamu mbele za watu hata una maumivu ndani. Unatabasamu tu. Yaani unajijengea, kwa hiyo kuna mtu atakuja akulipue na kitu unatabasamu tu. Ndio unamsikia sema hili sikubali. Hili lazima niseme. Wewe tulia kidogo. Kiongozi unatakiwa kumeza, kuwa na capacity ya kumeza, alafu kuchagua maneno ya kuzungumza. Vitu lazima hivyo ujenge. Mfanya biashara lazima ujijengee uwezo wa kibiashara, ujenge nidhamu ya fedha. Wewe umepata tu 100,000 hapo sasa hivi. Anasema, "Alo, niletee chips mayai, ongeza na soda, ongeza na tomato, weka pale, ongeza na kipande cha kuku hapo, alafu na sausage mbili hapo." Yaani hela kidogo imebadilisha tabia. Huwezi ukawa mfanya biashara. Una nidhamu ya fedha. Hivi mnanielewa? Wafanya biashara wengi hawana nidhamu ya fedha. Leo ameuza, alikuwa na mtaji wa shilingi 200,000, Noeli ametembea kule barabarani kauza 80,000. Akifika nyumbani, kabla anaenda nyumbani ananunua kilo 3 za nyama. Bila kujua anakula mtaji. Anaona hela alizoshika mkononi ni zake bila kujua anakula nini? Mtaji. Hujaona wafanyabiashara ndio yule, hujaona vijana huko kwenye mitandao amepiga picha na hela. Yaani anaziangalia hivi hela anatamba nazo kwenye nini? Shida ni ndogo tu, nidhamu ya basi ndio shida. Huwezi ukamkuta tajiri kabisa karundika mahela yake kitandani anayaangalia hivi. Mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, sitaki kumtaja jina lake. Siku moja akaambiwa una bilioni 3 ndio benki hela zako. Akawa anajiuliza hivi hizi bilioni 3, maana hajawahi kushika bilioni 3. Zinafananaje? Kwa hiyo akasema ngoja nifanye hivi, nitawapigia benki. Ambia nataka ku withdraw zile bilioni 3 mniletee nyumbani, ili nilale nazo tu mpaka asubuhi nizione bilioni 3.
Wingi wake zinafanya. Wakatoa benki kabisa. Unataka kutoa zote? Kwa nini? Nileteni tu. Alafu wakamtolea, wakamletea nyumbani, akaziangalia, afu kesho yake akamwambia azipelekeni ili apate tu grip, apate understanding ya bilioni 3 ni ili watu wakiwa wanamuomba bilioni 3 aweze kuomba. Unatakiwa kuwa na capacity yako ya fedha, nidhamu ya fedha. Bwana asifiwe. Na inapimwa kwenye vitu vidogo vidogo. Ukiwa na hela, simu nyingi. Nimemsahau Maria. Maria, unaendeleaje? Sijakuona siku nyingi. Umevaa nguo gani? Asante, kesho tuonane. John, nimeona hapa ni wewe ndio unapita na pikipiki hapa. Shida wewe ni mfanyabiashara asiyekuwa na nidhamu ya nini? Ya fedha. Jiandae, mwambie jirani yako jiandae. Mambo mangapi nimesema? La kwanza, imani. La pili, lazima ualign na neno, ulinganishe liende sawa na neno. La tatu, tambua majira ulionayo ili ujue namna sahihi ya kuomba kuelekea majira ambayo Mungu amekupatia. La nne, utii. Na la tano, jiandae, tengeneza mazingira. Mama anayetarajia mtoto huwa anatengeneza mazingira. Atanunua nepi, atanunua kanga, atanunua. Hakuna mwanamke anaenda kujifungua ambaye hajaweka maandalizi ya mtoto anayekwenda kumpokea. Ulishawahi kumwona mwanamke anaenda kujifungua Teddy, amevaa jeans inaobana ile tights. Avai, akija kabisa unamkuta na dela lake, anatembea hivi na ana pochi, ina kanga, uko tayari ameshajijua sana wakati wote mtoto afanyaje? Anakuja hata katoto kakija kana mahali pa kufungwa, pana mahali pa kuwekwa mtoto. Sasa watavua jinsi yako ndio wamfunge mtoto? Wewe vipi wewe? Jiandae. Hebu ngojea nikwambie jiandae. Jiandae kwa sababu ya ukuu na mahali Mungu anataka kupeleke. Baba, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Asante kwa ajili ya neema ya mafundisho. Asante kwa sababu kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Nuru hii iliyoingia ndani ya watoto wako iwasaidie kila neno la unabii. Uliwaambia watoto wako, ulimwambia Samueli katika sura ya 3 ya kwamba asiliache neno la Bwana likaanguka chini. Wiki iliyopita umetusemesha na hata wiki hii unaendelea kutusemesha kwa maneno ya unabii kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, maneno haya yasianguke chini. Tupe uwezo wa kuyaandika, tupe uwezo wa kuyashika na kuyapokea kwa imani, tupe uwezo wa kuya-align katika neno la Mungu, tupe uwezo wa kuyaombea katika jina la Yesu kwa kufunga na kukesha. Tupe uwezo Baba wa kutii kila maagizo unayotupatia, tupe kujiandaa katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako Bwana. Wasaidie watoto wako kujiandaa, waandae biashara zao, waandae familia zao, waandae maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote ambacho kinakula muda wao, chochote kinachotafuna muda wao, chochote kinachokula maandalizi yao, ninakiondoa leo katika jina la Yesu. Mungu, marafiki wowote ambao wako katika maisha yao, ambao wana frustrate na kunullify the vision that you have given unto them, ambao Baba wanakwamisha na kuharibu maono na neno uliowapatia, na watenga nao kwa jina la Yesu, na watenga nao, na watenga nao kwa jina la Yesu. Mungu, na watenga na kila kitu ambacho adui anakileta katika maisha yao kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui anakileta katika maisha yao ili kufrustrate their effort, kimeshindwa, kimeharibiwa katika jina la Yesu. Baba, asante. Hawa ni watu wakuu Mungu. Hawa ni watu ambao walichoambiwa lazima kitimie. Ninaisemesha mbingu katika jina la Yesu. Naisemesha ardhi, naisemesha anga, nasemesha hewa, nayasemesha maji, naisemesha mimea, nasemesha chochote kilichowazunguka ya kwamba hakina capacity, hakina uwezo wa kuzuia ulichowaambia katika jina la Yesu. Kila sauti, my Lord. Baba, unasema yumkini ziko sauti nyingi duniani na hakuna hata moja isiyokuwa na maana. Kila sauti iliyokuwa inawahubiria kuambia walichokisikia hakiwezekani, ninatamka saa hii katika jina la Yesu Kristo, Ya kwamba sauti za kigeni, sauti za adui hazina mamlaka juu yao. Neno lako linasema watoto wako Bwana, wanafunzi wako, kondoo wako Bwana, wanaijua sauti yako. Sauti iliyosema ni ya kwako Bwana. Ninakataa hizo sauti zinazowazungumzisha, zinazowaambia biashara haitakuwa, zinazowasemesha hawataingia katika ndoa, zinazowasemesha hawatapona, zinazowasemesha hawatainuka. Nasema saa hii ya kwamba sauti walioisikia ni sauti ya Mungu. Rise my child, inuka mwanangu, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna sauti ya kukunyamazisha, hakuna kelele ya kunyamazisha. Jina la Yesu, nainua sauti ya imani, nainua sauti yenye nguvu, nainua sauti yenye uweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, kila mlango uliokuwa umefunga ninasema unafunguka saa hii. Kila ndoa iliyochelewa nasema inakuja saa hii. Kila mtoto aliyekawia nasema anatokea saa hii. Kila uponyaji uliotarajiwa nasema unakuwa saa hii. Kila biashara ilitembea katika hasara, faida inakuja na kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Receive the hand of God. Pokea mkono wa Mungu, pokea uwezo wa Mungu, pokea mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Makasata karamanda rabos. Rika makashatakaka. Okasata ramanda. Rika makasata rababa. Yakasata rabaseka. Makasata rabashata. Nainua uwezo wa maombi. Nainua uwezo wa kufunga. Nainua uwezo wa kukaa magotini na kusubiri. Nainua uwezo, uwezo, uwezo wa kimungu kwa jina la Yesu. Receive the power, receive the anointing, receive the grace in the name of Jesus. Mekesete kokorianda rabasika. Baba, asante kwa ajili ya biashara hii ambayo inahama kutoka kiwango ilichokuwepo na inakwenda katika kiwango ulichokikusudia. Baba, asante kwa ajili ya mtaa huu ambao mtoto wako amekuwa akiomba ahame na amekuwa na mtaa na utamane. Natamka nafasi. I'm creating a space. Naunda nafasi, naunda nafasi, naunda nafasi, naunda nafasi katika mtaa huo. Namtengenezea nafasi, namfanyia nafasi, namfanyia nafasi. Receive your place. Pokea nafasi yako, pokea sehemu yako, pokea nafasi yako, pokea sehemu yako. The name of Jesus. Oh, kaya sataraba. Sante Mungu, sante Baba, sante Mungu, sante mfalme wa wafalme, sante Bwana wangu. Kila nafsi na moyo uliokuwa umeinama, Mungu Baba, unainuka tena. Jambo hili moyo lilipigwa na kitu kizito katika moyo wake. Walimtazamisha ya kwamba ndiyo mwisho, walimtazamisha ya kwamba hiyo haiwezekani, walimuonyesha ya kwamba ndiyo imeshindikana. Saa hii kuna sauti mpya inasema ndani yake, yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwa, yale yasiyotokea kana kwamba yametokea. Naitamka nguvu ya kimungu, natamka uwezo wa kimungu, natamka uwezo wa kuinuka, nguvu ya kuinuka, mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sante mfalme wa wafalme. Thank you Jesus. Baba, umesema macho ya fikra zetu yakatiwe nuru. Kila nuru iliyokuwa imepotea katika maisha ya mtoto wako, kila mwanga uliokuwa umepotea katika maisha ya mtoto wako, kila giza lililokuwa limetanda, kila makaburi na vifo vilivyokuwa vinaonekana Katika maisha yake, kila kushindwa kuliko kuwa kumetawala maisha yake, Baba, natamka mwisho, nuru inazuka, inazuka, inazuka. Unasema wale watu wa mbali, pande za mwisho wa dunia, pande za Sidoni na Tiro, nuru ya Bwana imewazukia. Natamka nuru inakuzukia, inakuzukia. Your time of shining, majira yako ya kung'ara. Nasikia tu Mungu akiniambia mwambie aondoke aangaze, maana majira yake ya kung'ara ndiyo yamefika. Umekaa chini ya kiango kwa muda mrefu, umekaa mahali pa kujificha kwa muda mrefu. Your time of shining, majira ya kung'ara, majira ya kupendeza, wakati wa kutembelewa na Bwana ndio huo. Katika jina la Yesu, receive the power, receive the grace, receive the anointing now in the name of Jesus. Sahi kwa jina la Yesu, receive the power, receive the grace, receive the anointing, the anointing of God. Kwa jina la Yesu. Naisikia Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38. Na Roho yule aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataifufua na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Mwili wako wa biashara ulio katika hali ya kufa, mwili wako wa damu na nyama ulio katika hali ya kufa, mwili wako wa ndoa yako ulio katika hali ya kufa, kampuni yako iliyo katika hali ya kufa, pale ulionekana unashindwa, natuma nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu inayoweza kufufua, inaifufua biashara, inainua kazi. Unainuka saa hii katika jina la Yesu. Giza halitakuwa sehemu ya maisha yako. Kushindwa na kukataliwa hakutakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Acha pakawe nuru. Naisikia tu mbingu ikisema ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru. Receive the shining of God in the name of Jesus Christ. Pokea kung'ara kwa Mungu katika jina la Yesu. Mungu asante. Katika jina la Yesu Kristo unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Nasema unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Thank you Jesus. Umekuja na sadaka yako. Sadaka yako ya utoaji wa fungu la 10, fungu la 20, 80, 100, vyovyote unavyotoa, utoaji wako wa ukarimu na kubarikiwa, na unataka kumtolea Mungu wako. Shika sadaka yako na sogea mbele tuweze kumtolea Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Sisi tunaamini katika utoaji wa fungu la 10 kama hatua yetu ya kwanza kuelekea utoaji wetu wa ukarimu. Hatuwezi tukazungumza utoaji wa ukarimu kama tunashindwa tu katika utoaji wa sehemu ndogo ya fungu la 10. Mungu asante kwa ajili ya watoto wako ambao wanakuamini kwa ajili ya utoaji ulio mkubwa sana katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo. Sogea tu mbele za Bwana ili tuweze kumtolea. Kama umeshika sadaka yako, shika pale ulipo na simama. Na kama uko mbali au uko hapa na unatamani kutoa pamoja nasi, unaweza ukatoa sadaka yako ya fungu la 10 katika akaunti yetu ya fungu la 10 ambayo inaitwa MTBC Tithe, akaunti yetu ya NMB, akaunti namba 4031 02 00 579. Toa pale na Mungu akubariki. Lakini kama una sadaka na matoleo mengine, Unaweza pia ukatoa katika akaunti yetu ya CRDB, akaunti namba 015 048 768 7900, au ukatoa katika lipa namba yetu ya mtandao wa Yasi namba 17 45 96 09. Zote zitasoma jina la MTBC. Na Mungu akubariki sana wakati umeshika sadaka yako na unataka kumtolea Bwana. Simama pale ulipo, sema tu na sadaka yako. Sema tu, isemeshe sadaka yako. Usitoe sadaka ukiwa kimya. Kila kinywa kilichofunguliwa ni hatima iliyofunguliwa, na kila kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Claim it now. Dai sahi kwa jina la Yesu Kristo. Isemeshe biashara yako, isemeshe kazi yako, isemeshe maisha yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Sikia maneno haya, sikia sauti hizi ambazo zinazungumza mbele yako, zinazungumza shangwe, zinazungumza baraka, lakini zinaleta mahitaji yaliyoko yanayokuja katika madhabahu yako. Unasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na ya kwamba hayo maombi ya matakatifu ni manukato mbele zako Bwana. Pokea manukato hayo ya watoto wako. Pokea Bwana, pokea katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawaongeze na kuwazidisha. Sante kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Nami nasimama saa hii kuifungua mbingu kwa ajili yao katika jina la Yesu. Baba, naifungua madirisha ya mbinguni na milango yake. Lakini zaidi sana Baba, ninawaita heri na watu waliobarikiwa. Mungu, yeyote aliyejipanga kushambulia maisha haya hana nguvu katika jina la Yesu. Wanao wamebarikiwa and they are beyond being cursed. Wako zaidi ya kulaaniwa katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila utoaji unaenda kufanyika leo katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.